Yes, karibu tena katika unabii wa pili, na tuliishia pale ambapo yule mtu amerusha jiwe na lile jiwe liliandikwa Zuruma. Lile jiwe ambalo limelenga taa iliandikwa Ufunuo na Uzima. Kumbuka unabii wa mara ya kwanza nilikwambia kwamba kabisa kwamba kuna taa iliandikwa Ufunuo na Uzima, lakini kuna mikono ilikuwa imeandikwa imani na maombi. Alafu ile mikono iliiona ile taa ya Ufunuo na Uzima inawaka inazima, inawaka inazima. Kisha ile mikono ikaweka betri katika ile taa ili iweze kutoa mwanga. Wakati inatoa mwanga, nimekwambia niliona kuna mtu anashika jiwe anarusha, ikaangukia pale kwenye balbu na kuipasua ile taa ya Ufunuo na Uzima. Kama hujaweza kupata unabii ule part 1, basi utafute, utanielewa vizuri katika kipengele hichi ambacho ninaenda kukizungumza. Kwa hiyo wakati ile taa sasa imepasuka, lile jiwe nimekwambia liliandikwa Zuruma. Zuruma. Na lilikuwa ni jiwe kubwa sana, na kale kataa kalikuwa ni kataa kadogo sana, lakini mwanga wake ulikuwa ni mkubwa kwa sababu betri tayari zimeshawekwa. Nilipojaribu kuuliza nini maana ya maono haya, ni kwamba kanisa la Ufunuo na Uzima kuna wakati fulani waliona kabisa kwamba Tanzania hatujasimama katika kuomba barabara, wakatangaza maombi. Walipotangaza tu maombi, yani kwamba walikuwa na imani upande wa kulia, wakawa na maombi upande wa kushoto. Kwa hiyo kule kuweka betri ni kuanza kuamua sasa kufanya maombi kwa ajili ya kuliombea taifa. Lakini nikakwambia, nikaliona jiwe limetumwa kwa ajili ya kwenda kuipasua ile taa ambayo ilikuwa inataka kutoa mwanga mkali sana. Kwa hiyo baada sasa ya kupasuka ile barubu, tumaini lililokuwa limebakia, nikawa naona wale watu ambao ile mikono ambayo huku imeandikwa imani, huku yameandikwa maombi, nikawa naona kana kwamba kuna watu wanachana chwana hivi na viwembe, wanachana chana, wanachana chwana, na ile mikono nikawa naona inavuja damu. Yaani kwa mfano kama ukichukua yale maji afu ukifanya hivi hapa chini, mikono inavuja damu. Nikawa najiuliza sana nini maana yake hii. Ikaniambia haya, nikaambiwa kwamba haya ni mateso waliopata baada ya kutaka kuing'ang'ania ile barubu ambayo imerushiwa jiwe kwa ajili ya kupasuka. Utanielewa? Nasemaje? Nilipoona mkono huu wa kulia na wa kushoto unachanjwa chanjwa na kisu, unachanjwa chanjwa na kisu, unachanjwa chanjwa na kisu, nikawa najiuliza nini maana yake. Ikaniambia kwamba hawa ni watu ambao wanapitia mateso, wamepitia mateso sana, ambao walikuwa wanaiweka sasa betri katika ile taa iliyokuwa inatoa mwanga mkali sana, ikarushiwa jiwe. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kikawa kinawasaidia, nikawa naona ni kama kuna mdudu mkubwa, kwa sababu ile mikono ilikuwa imekaa hivi, nikawa naona kuna mdudu mkubwa sana anatoka hapa katikati ya mikono, yani like kama hivi hivi, angaliaga hapa. Nikawa naona kuna mdudu sasa, haya ni mafuta tu haya. Nikawa namuona mdudu fulani ambaye anatoka akakaa hapa juu sasa, juu ya maombi na imani. Nikawa naona sasa, ili kuweza kuachilia nuru, nikawa naona anawasha taa nyekundu, na aliwasha taa nyekundu takriban mara 5. Lakini nikamuona tena mtu mwingine mkubwa sana, mtu mwingine mkubwa sana, ni kama anachukua SMG na kupiga ile taa yake ambayo huyu mdudu ambaye alikuwa na mamlaka sasa juu ya maombi na imani, nikawa naona amepiga ile taa ya ile taa iliyokuwa inatoa mwanga mwekundu. Kumbuka Ufunuo na Uzima, iliweza taa yao kupasuliwa, na ile taa iliyokuwa inapasuliwa ilikuwa ni nyeupe. Lakini wakati huyu mdudu sasa wamechanwa chanwa hawa watu waliokuwa wana imani pamoja na maombi, nikawa naona yeye anatoka sasa kwa ajili ya kuketi hapa juu. Alipokuwa akiketi hapa juu, nikawa naona ana taa nyekundu anaimulika na inaangaza Tanzania nzima. Nikawa naona kuna mtu anaichukua Bunduki kubwa ile, yani ni kama sniper, akaipiga ile taa nyekundu ikazimika, na yule mdudu alikuwa amekaa hapa juu akaanza kurudi chini na kuanza kujipanga upya. Nikawa namuona mtu ambaye jina lake linaanzia na D na mwingine jina lake linaanzia na J. Hawa watu wakawa wamekubaliana kitu, wakaamua kumuita mtu mwingine ambaye anaitwa jina lake la mwisho linaanzia na M. Nikawa najiuliza nini maana yake hii. Wakawa wamekubaliana kwamba waweze kukaa kimya mpaka yale majeraha ya imani pamoja na maombi yaweze kupona. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Mimi nakusihi sana Mungu, mtu wa Mungu, Mungu akusaidie uweze kuelewa nini maana ya maono haya. Sasa wakati ule mdudu amerudi hivi chini, nikawa namuona mtu jina lake linaanzia na D, mwingine jina lake linaanzia na J, mwingine mwishoni jina lake linaanzia na M. Nikawa naona hawa watu wamekubaliana sasa waweze kunyamaza mpaka pale ambapo wataomba sana na majeraha yale kuweza kupona. Ndipo nilipoona kwamba majeraha yamepona, nikawa naona sasa kuna mtu mwingine ambaye jina lake linaanzia na H. Huyu mtu alikuwa na litochi likubwa sana, lakini yeye mwanga wake sasa ulikuwa sio mwanga kama ule wa Ufunuo na Uzima, ulikuwa ni mwanga tofauti kabisa. Unaanzia na J. Una jina lake huyo mtu linaanzia na H. H. Nikawa naona sasa huyu mtu yeye sasa, kwa sababu taa ya Ufunuo na Uzima imepasuliwa na ile taa alikuwa anaimulika yule mdudu, taa yenye mwanga mwekundu ikiwa imepasuka, nikawa namuona sasa huyu mtu ambaye jina lake ni H, yeye akawa amelichukua litali kubwa kama yale mataa fulani ambayo yanakuaga bandarini ili kuweza kumulika kitu ambacho kinakuja kutoka katika bahari. Kwa hiyo nikawa naona sasa yule mtu anamulika litali kubwa sana. Sasa wakati anamulika, kitu cha ajabu tena ambacho niliweza kukiona, yule mtu aliyekuwa akirusha jiwe sasa halikwenda kugonga katika taa, bali lilienda kumgonga huyu ambaye ameishika ile taa. Sasa nikawa najiuliza ni nini maana yake. Nikamwona yule mtu ameanguka chini, na ile taa sasa aliyokuwa ameishika ilikuwa imedondoka chini, lakini bado ilikuwa inaonesha mwanga, inaonesha mwanga. Nikaisikia sauti ikiniambia kwamba hiyo ndio hiyo, huo mwanga unaouona juu ya hiyo taa ambayo imeanguka juu ya huyu mtu ambaye amepigwa jiwe. Kumbuka Ufunuo na Uzima lilirushwa jiwe juu ya taa. Liliporushwa juu ya taa, taa ikapasuka, na watu wale ambao walikuwa na imani pamoja na maombi wakawa wamechana chana, yani wakawa wanapitia mateso mateso fulani. Lakini sasa huyu mtu mwingine ambaye alichukua litari kubwa na kuanza kumulika hivi juu ya nchi ya Tanzania. Sasa huyu mtu yeye taa haikuzimwa, bali alizimwa yeye. Sasa alipigwa jiwe. Alipopigwa jiwe akaweza kuanguka chini, ile taa ikaanguka. Ilipoanguka sasa, nikaisikia sauti ikiniambia kwamba hiyo taa imeanguka na huyo mtu aliyekuwa ameshika hiyo taa ameanguka. Lakini sasa huo mwanga ambao unauona katika hiyo taa itakuwa ni mwanga wa matumaini. Utakuwa ni mwanga wa matumaini. Kwa hiyo nakusihi tu mtu wa Mungu kwamba endelea kuiombea nchi ya Tanzania, na huo ndio unabii wa mwezi wa 10. Mungu wa mbinguni akubariki sana na nikutakie wakati mwema.